Serikali ya Tanzania imeingia tena kwenye mgogoro wa kisheria baada ya kile kinachodaiwa kuwa rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan amekiuka katiba kwa kumwongezea muda wa kuhudumu wadhifa wake jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma. Kutokana na uamuzi huo, vilevile jaji wa mahakama ya rufani Stella Mugasha ameripotiwa kumwandikia barua mtendaji mkuu wa mahakama akielezea kile kilichofanywa ni uvunjwaji wa katiba na kutozingatia misingi ya sheria. Nimemuuliza mwanasheria mkuu wa Tanzania Dr. Elineza Feleshi kama jambo hilo limefika mezani kwake.
Bwana Sudi, ninalifahamu hilo jambo ni kweli, lakini sasa ni bahati nzuri na mbaya kwamba tayari lina kesi mahakamani, kuna shauri limefunguliwa la kikatiba. Kwa hiyo kwa maadili yetu, labda hili jambo labda muendelee na nyie kufuatilia kesi au mtapata position yetu baada ya kuwa tayari tumeshamaliza pleading, yaani kwa maana ya kuwasilisha utetezi wetu na kadhalika.
Nani aliyefungua kesi hii? Manake barua imeandikwa na jaji wa mahakama ya rufani Stella Mugasha.
Sasa ninavyokueleza, maana yake sina uhakika kwamba kuna shauri imefunguliwa. Imefunguliwa na bwana mmoja anaitwa Malenga.
Sasa tathmini ya kawaida ya kisheria, tuachilie mambo ya kimahakama sasa, kwa sababu mjadala wenyewe unasema kuna mgongano wa kikatiba, matundu katika katiba.
Hizo si ndio issue sasa ambazo tunaona na kwenye kesi aliyepelekwa mahakamani ni mimi, Attorney General. Kwa hiyo wewe unataka ni preempt mahakama?
Unashtakiwa kwa nini? Kwa sababu mimi sija jambo la mahakama nalisikia kwako. Unashtakiwa kwa lipi sasa?
Sasa si ndio maana nakueleza kwamba hilo unaoniuliza tayari kuna mtu amefungua shauri Mahakama Kuu, masijara kuu ya Mahakama Kuu ya Tanzania, Bwana Humphrey Simon Malenga dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo huwa hatuna sababu nyingine ya kutokujibu kusingelikuwa na shauri mahakamani.
Kesi hii inatajwa lini sasa?
Sasa hilo ningefikiri hilo sasa wapate watu wa mahakama, kwa sababu tuna mipaka yetu hiyo. Lakini mimi ningefikiri tu ni vizuri watu wakawa na subira, kwa sababu nchi yote inayofuata katiba na misingi ya kidemokrasia na mihimili yetu kama unavyofahamu, checks and balance, inahitaji kila muhimili kupewa heshima yake kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo mimi kama upande wa executive, lakini executive ndio imepelekwa mahakamani, hatuwezi tukasema kwamba tuwe na sababu ya ku preempt au kuongelea jambo ambalo tunaelewa taratibu zake zipi. Na bila shaka unajua mimi ni jaji, siwezi kujifanya kwamba sijui taratibu za mahakama, lakini vile vile ni wakili. Sasa siwezi kujifanya kwamba sijui taratibu za kiwakili.
Ni mara ya kwanza kupelekwa mahakamani katika awamu hii kama jaji na mwanasheria mkuu.
Yaani sijapelekwa kama jaji, amepelekwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Ofisi inashtakiwa hapa.
Serikali kwa ufupi, maana sheria zetu za nchi zinasema mashauri dhidi ya serikali anayesimama kwa kushtakiwa au kudai ni mwanasheria mkuu wa serikali.
Ni mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Elineza Feleshi nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.